Kwa hiyo tukisema kwamba mpaka sasa anayeongoza dunia ni Vladimir Putin, je, wanazengo, nitakuwa nimekosea nikisema kwamba mpaka sasa hivi anayeongoza ulimwengu, mpaka sasa hivi anayeongoza ulimwengu nikisema ni Vladimir Putin, huyu jasusi wa zamani wa KGB, je, nitakuwa nimekosea? Hata hivyo mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba siku zote asiyooga mara nyingi huwa afui, basi na asiyefua basi na yeye pia tuseme ya kwamba basi aogi. Lakini pia nisema kwamba nimefika wakati wa kipindi ya kwamba pale mti mbichi kabisa, mti mbichi kabisa wenye matawi ya kumelemeta, wenye matawi mabichi kabisa, basi ni wakati wa mti mbichi kupukutisha majani yake. Lakini hata hivyo kuna ambao wanasema hapana, Zelensky amejibu mapigo. Zelensky ameibuka na kusema kwamba mtu yoyote, Zelensky ametoa onyo, ametoa karipio, ametoa angalizo kwa raia wake wote wanaoishi Zaporizhzhia, raia wake wote wanaoishi Donbas, Luhansk na Donetsk, raia wake wote wanaoishi huko Zaporizhzhia, huko Kherson. Amesema kwamba Zelensky amesema ya kwamba raia yoyote wa Ukraine atakayethubutu kushiriki kikamilifu kwenda kupiga kura ya kujiunga kwa upande wa Urusi, basi afahamu ya kwamba atahukumiwa kifungo kisichopungua miaka isiyopungua 10 mpaka 15 jela. Amesema Zelensky ya kwamba maana kuanzia tarehe 23 tunaenda kushuhudia majimbo ya Zaporizhzhia, jimbo la Kherson, Luhansk, Donetsk wanakwenda kupiga kura ya kihistoria ya kwamba je, wajiunge upande wa Urusi ama wasijiunge? Je, wajiunge ama wasijiunge? Sasa amesema mtaalamu kwamba mtu yoyote atakayeshiriki kivyovyote kupiga kura ya kujiunga na upande wa Urusi, basi mtu huyo atahukumiwa miaka isiyopungua 10 mpaka 15 jela. Haki za binadamu mpo? Haki za binadamu mpo? Kwa hiyo ni wazi kwamba Urusi sasa, Ukraine sasa inatumia nguvu. Kwa hiyo kwa mtu yoyote, na amesema mtu yoyote ambaye ni raia wa Ukraine atakayediriki ama atakayethubutu kuchukua utambulisho wa Urusi, basi awe tayari kuhukumiwa miaka isiyopungua 10 mpaka 15, aenda akanyie debe huko kwa kina Halima Nchokono huko jela. Ni baadhi ya taarifa za Zelensky, ni baadhi ya makasiriko ya Zelensky. Ameonya, amekaripia raia yake kwamba wasithubutu kuunga mkono juhudi ama harakati zozote zile za kumsapoti ama kumuunga mkono Vladimir Putin huko Ukraine Mashariki. Hata hivyo amesema kwamba mtu yoyote atakayeshiriki kupiga kura za maoni, kufanya kwenye referendums ya kujiunga na Urusi, kwa vyovyote vile mtu huyo hata atafungiwa kufanya kazi mahala popote pale ndani ya Ukraine kwa kipindi cha miaka isiyopungua 15 mpaka 20, mtu yoyote. Tamko limetolewa huko wanazengo. Hayo ni makasiriko ya Zelensky. Mwamba huyu, mchekeshaji huyu, Myahudi wa michongo ambaye ameamua kujitoa kimasomaso kupambana na Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB aliyezaliwa mwaka 1952 huko huko nchini Urusi, ambaye alioa mwaka 1983 na kuvunja ndoa yake mwaka 2013 kwa madai ya kwamba mwanaume mwenye malengo makubwa hastahili kuwa na mwanamke pembeni. Hata hivyo, Zelensky amesema hivi, mwanajeshi yoyote atakaye sarenda na kukubali kwamba tumeshindwa, mwanajeshi huyo atapigwa risasi za mgongoni mpaka kufa ama atanyongwa mpaka kufa. Yote hayo ni maono na ni sheria ambazo zimewekwa na Zelensky huyo wa michongo. Amesema kwamba mtu yoyote Atakayeshiriki, atakayethubutu ama atakayediriki kuandamana ndani ya Ukraine kupinga hatua yoyote hii, hatua zote zile, mtu huyo na yeye atapigwa risasi za mgongoni mpaka kufa. Kwa hiyo Putin Zelensky amesema hivi Zelensky ya kwamba asithubutu mtu yoyote ama kiongozi yoyote ama raia yoyote yule kukubali kwamba tumeshindwa ama kurudi nyuma ama kusalenda, asikubali. Ikitokea mwanajeshi wa Ukraine akasalenda kukubali kwamba ameshindwa, mwanajeshi huyo atanyongwa mpaka kufa na kupigwa risasi za mgongoni mpaka kifo. Hata hivyo ameenda kusema kwamba Zelensky, sio mimi ni Zelensky, amesema kwamba mtu yoyote atakayeandamana ndani ya Ukraine kupinga hatua zozote ambazo zitachukuliwa na Ukraine dhidi ya Urusi, mtu huyo pia na yeye atanyongwa hadi kufa ama kuhukumiwa miaka isiyopungua zaidi ya 15 mpaka 20 jela. Amesema pia japo ndani ya Ukraine maandamano ya mashoga yanaruhusiwa. Amesema pia Zelensky ya kwamba hata hivyo bado wanapambana, wana imani ya kwamba ipo siku watayarudisha majimbo yao yote yote watarudisha, iwe kwa ndumba ama kwa uchawi. Kwa hiyo ni machache katika hayo tu ambayo ameongea Zelensky. Amechimba mkwala, lakini pia ameomba Umoja wa Kimataifa uendelee kumsupport, uendelee kumsaidia kwa hali na mali, kwa sababu hali bado ni mbaya, anahitaji uungwaji mkono kwa aina moja ama nyingine. Na amesema asithubutu mtu yote kwa ndani ya Ukraine uruhusi kuandamana, uruhusi kukosoa. Na amesema Zelensky amesema kwamba mtu yoyote atakaye mwenye nguvu, mwanajeshi ama mtu raia wa kawaida mwenye nguvu, haruhusiwi kuondoka ndani ya Ukraine kwa sasa. Hawaruhusiwi kuondoka ndani ya Ukraine kwa sasa. Amewataka raia wake wote wawe tayari kupigana mpaka mwisho kulinda ardhi yao. Hiyo ni kauli pia ametoa huyu Zelensky ama Myahudi wa michongo, kuhakikisha kwamba anapambana mwanzo mwisho na kumshinda adui yake, ambaye adui amepata nguvu, adui amepata nguvu, adui amejipanga upya, adui ameongeza vikosi, ameongeza makamanda wasiopungua 300,000 kama jeshi la akiba kwenda kupambana na Zelensky nchini Ukraine. Adui amepata nguvu. Kwa Zelensky anapambana, anahaha, anahangaika. Marekani hivyo hivyo, Ujerumani hivyo hivyo, Ufaransa hivyo hivyo, hawajui wafanyeje, dunia imechanganyikiwa. Kwa hiyo nikisema je, mpaka sasa anayetawala dunia ni Vladimir Putin, nitakuwa nimekosea? Eti wanazengo, nikisema kwamba mpaka sasa anayetawala dunia ni Vladimir Putin, nitakuwa nimekosea? Kama nimekosea basi naomba nirekebishwe, kwa sababu anasema kwamba asiyefua siku zote huwa haogi, na mtu ambaye haogi mara nyingi huwa hawezi kufua. Mgogoro wako wewe na maadui zako, mgogoro wako wewe na majirani zako, mgogoro wako wewe na majirani zako usihamishie wapita njia, kwa sababu ni hatari sana. Asa angalia kinachoendelea kwa Ukraine, mambo ni tofauti na majira. Mnamo tarehe 23 watapiga kura za kujiunga na Umoja wa Urusi ili wapate ulinzi kamili. Upande wa pili amesema Putin ya kwamba watalinda mipaka yao kwa hali na mali, na amesema Putin ya kwamba Urusi ya leo ni tofauti na ya zamani. Urusi ya sasa ni tofauti na Urusi ya zamani. Urusi ya sasa imebadilika mno. Amesema Urusi wana makombora ya nyuklia, wana mabomu ya nyuklia ambayo ni ya kisasa zaidi kuliko yale ambayo wanayo Umoja wa Ulaya na Marekani. Bado hali ni tete, bado vuta nikuvute, na vikosi majeshi la akiba limeanza kuripoti katika viunga vya Luhansk, katika viunga vya Donetsk, katika viunga vya Kharkiv, na katika viunga vya Kherson, katika viunga vya Zaporizhia. Jeshi la akiba limeanza kuripoti. Hata hivyo bado mambo ni magumu, na inasemekana kwamba Urusi ana wanajeshi, jeshi la akiba kubwa mno, na mpaka sasa hivi tayari baadhi ya wafungwa, yani vita vya safari hii tuna mengi sana kwa kweli. Tuna mengi ya kushuhudia, tuna mengi ya kujifunza, Tuna mengi kwa sababu vita vya Urusi, nilisema mwanzo kabisa kwamba vita vya Urusi na Ukraine vinaenda kutushangaza. Vinaenda kutushangaza. Taarifa ni kwamba Vladimir Putin, jasusi huyu mtata wa KGB zamani huko Ulaya Mashariki, amesema kwamba yeye wafungwa wote wenye uwezo wa kwenda kupambana, wafungwa wote wenye nguvu waachiwe waende wakalinde, wakaipiganie nchi yao, wakaipiganie nchi yao. Kwa mpaka sasa hivi kuna mazoezi na mafunzo yanaendelea, kuna mazoezi yanaendelea kuwafunza, kuwapima uwezo wafungwa wote nchi nzima na Urusi. Wafungwa wote wapewa mazoezi kwa kipindi cha mwezi mmoja, mazoezi ya kwenda kupambana nchini Ukraine. Wafungwa wameambiwa hivi, wameambiwa kwamba wanakwenda kupigana vita, vita ambavyo ni vigumu kuliko vita vyovyote vile ambavyo wamewahi kuvishuhudia. Wafungwa wameambiwa hivi, vita vya Urusi na Ukraine ni tofauti sana, ni tofauti sana na vita vya Afghanistan. Wameambiwa hivi wafungwa, vita vya Urusi na Ukraine ni tofauti sana na vita vya Syria. Wameambiwa hivi, vita vya Urusi na Ukraine ni tofauti sana na vita vya mwaka 1945. Ni vita vigumu mno, ni vita vya hatari mno. Is the most deadliest war that we have never experienced in history. We have never experienced such kind of battle in history. Kwa maana kwamba hatujawahi kushuhudia vita vigumu, vita hatari, vita vyenye jeshi kubwa, uchumi mkubwa, mvutano mkubwa kama vita hivi ambavyo tunavishuhudia sasa kati ya Urusi na Ukraine ama Urusi na Marekani. Ni vita vya kipekee mno, ni vita vya aina yake. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia vita ambavyo ni ngumu. Kwa wafungwa wameambiwa wataenda kushiriki vita, wataenda kutetea ama kulinda ardhi yao. Wafungwa wameambiwa hivi, na wao kama wafungwa wanayo haki ya kulinda nchi yao, wanayo haki ya kutetea maslahi yao, wanayo haki. Hivyo ndani ya Urusi wafungwa wanafundishwa, wafungwa wanaandaliwa, wafungwa wanapikwa waive ili waende wakapambane vita nchini Ukraine kulinda ama kutetea maslahi ya Urusi ndani ya Ukraine. Kwa mpaka sasa hivi Urusi yuko mbioni, anawaandaa wafungwa wake, anawaandaa wanyankela, anawaandaa wauni walioshindikana kwenda kuongeza nguvu ndani ya Urusi. Ndicho ambacho Urusi anakifanya. Kichwa cha Putin, wanasema mwanzo kwamba akili ya Putin anaifahamu yeye mwenyewe. Putin anaandika kitabu ambacho anakifahamu yeye mwenyewe. Kwa hivyo ni wazi kwamba bado hali ni tete, bado safari ni ndefu. Putin hakubali kushindwa, bado kichapo kama kawaida kinaendelea, bado tunakushuhudia majimbo ya Zaporizhia, Luhansk, Donetsk yanaenda kujiunga kwa upande wa Urusi. Je, inawezekana? Je, itakuwaje? Yangu ni hayo mwanazengo, yangu ni hayo mwanazengo. Wasema kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia hata siku moja. Lakini pia fahamu ya kwamba mtu yoyote ambaye aogi huwa afui, asiyefua huwa haogi. Hata hivyo vita si lele mama, vita havina mwenyewe. Usiombe amani wakati wa vita na usiombe vita wakati wa amani. Huyo sio mwingine ni Vladimir Putin. Ameamua kuitetemesha dunia, ameamua kutufundisha adabu, ameamua kutunyoosha, ameamua kutunyoosha haswa. Ametunyoosha kwenye mafuta, ametunyoosha kwenye uchumi, ametunyoosha kwenye gesi, ametunyoosha kwenye chakula, ametunyoosha vitani. Huyo ndio Vladimir Putin ambaye amebadilisha mfumo wa dunia kwa ujumla. Mambo hayaendi kama alivyopangwa. Dunia inaenda kulingana na jinsi Putin anavyotaka yeye. Asanteni sana, asanteni sana. Nami Mpoki Buyah Kamina Ai Mwandagasya. Shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe, baba wa kivita, Shio the Rich Voice na historia ya dunia, bila kusahau Ijue Afrika na ukuu wa mtu mweusi. Asanteni sana.